Haleluya Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu, tunakushukuru Baba, tunasema asante kwa siku ya leo. Tunakushukuru Baba, tunasema asante kwa asubuhi ya leo. Tunakushukuru Baba, tunasema asante kwa uzima, asante kwa uhai, asante kwa afya, asante kwa kutuamsha Baba. Tunakushukuru Mungu wa rehema. Asante kwa kutupa pumzi asubuhi ya leo. Sante Baba, wapo wengi waliotamani kufika muda huu, lakini wamemaliza muda wao, hawapo duniani, wamebakiza majina, wamebakiza historia zao. Sisi ni wakina nani Baba? Tunakushukuru Mungu wa rehema. Tunakushukuru Bwana wa mabwana. Tunakushukuru Mungu mwenye nguvu kwa upendo wako, kwa kutupa kibali tena cha kuona siku ya leo. Baba, pokea sifa, heshima na utukufu. Tunakuinua juu Bwana, tunaliinua juu jina lako, tunakuinua juu Mungu wetu. Wewe ni baba yetu, wewe ni Mungu wetu. Hatuna Mungu mwingine, hatuiabudu wala kuinua miungu mingine. Kwetu ni uchafu, ni takataka. Tunakuabudu, tunakuinua, tunakutukuza wewe Bwana wa mabwana, Alfa na Omega, Simba wa Yuda. Wewe ni Mungu wetu, hatuna Mungu mwingine. Sante Baba yetu kwa upendo huu, kwa kuwa wewe ni pendo, ulitupenda toka mwanzo. Pokea sifa, heshima na utukufu. Tazama, tumekusanyika tena Baba siku ya leo katika madhabahu yako takatifu kwa ajili ya ibada takatifu pamoja na wewe. Nitumie Mungu wetu, nitumie Bwana wetu, nitumie mfalme wa amani. Mimi ni chombo chako, niko tayari sasa. Nitumie Baba, ukafundishe watoto wako, ukaseme na kondoo wako, ukawafundishe watoto wako mabaki ya Yakobo, mabaki ya Israeli. Nitumie Bwana, nitumie Mungu wetu. Ninambariki na kumfunika kila mmoja mmoja kwa damu yako ya thamani iliyomwagika pale Kalvari. Ninaharibu kila michoro ya uovu, ninaharibu kila mitego iliyotegwa katika ulimwengu wa roho kinyume nasi. Nasambaratisha kuzimu na mauti kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baba, ninazamisha masikio ya kila mmoja mmoja ndani ya damu yako ya thamani. Nafungua masikio yao ya kiroho sasa, wakasikie neno lako, na achia wepesi katika mioyo yao pia. Neno lako likapandwe katika mioyo, likazae matunda, wakaliishi na kulifuata Baba. Sante Mungu wa rehema, sante Bwana, sante Mungu wetu. Sante, pokea sifa, heshima na utukufu. Tunaikabidhi siku ya leo mikononi mwako Baba. Tunaomba tuanze pamoja na wewe siku ya leo na tumalize pamoja na wewe siku ya leo, Alfa na Omega. Sante Baba, nimeomba na kushukuru kwa jina lako lenye nguvu, jina lenye mamlaka, jina lenye utiisho, jina lako Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Shalom, shalom. Bwana Yesu asifiwe. Kristo atukuzwe, Kristo ainuliwe juu. Siku yetu ya leo tunajifunza somo. Somo linasema hekima anawaita wanadamu. Narudia tena, somo letu la leo linasema hekima anawaita wanadamu. Hili ni somo ambalo Bwana mwenyewe amenifundisha nikiwa kwenye maombi, nikapewa hili somo, nikaambiwa peleka hili somo, hekima anawaita wanadamu, hekima anawaita wanadamu. Lakini Bwana aliniambia yeye kama yeye kwamba hekima ninawaita wanadamu, lakini utakapolipeleka waambie hekima anawaita wanadamu. Kwa hiyo hekima anawaita wanadamu. Tutasoma kitabu kitakatifu Mithali 1 mstari wa 20 mpaka 33. Mithali 1:20 mpaka 33, tunaambiwa hekima hupaza sauti yake katika njia kuu, hutoa sauti yake katika viwanja, hulia penye mikutano mikubwa ya watu, mahali pa kuyaingilia malango ndani ya mji hutamka maneno yake. Enyi wajinga, hata lini mtapenda ujinga? Na wenye dharau kupenda dharau yao, na wapumbavu kuchukia maarifa? Geukeni kwa ajili ya maonyo yangu. Tazama, nitawamwagia roho yangu na kuwajulisheni maneno yangu, kwa kuwa nimeita nanyi mkakataa, nimeonya, nimeunyosha mkono wangu asiangalie mtu, bali mmebatilisha shauri langu, wala hamkutaka maonyo yangu. Mimi nami nitacheka siku ya msiba wenu, Nitadhihaki hofu yenu ifikapo, hofu yenu ifikapo kama tufani, na msiba wenu ufikapo kama kisulisuli, dhiki na taabu zitakapowafikia. Ndipo watakaponiita, lakini sitaitika. Watanitafuta kwa bidii wasinione, kwa kuwa walichukia maarifa, wala hawakuchagua kumcha Bwana. Hawakukubali mashauri yangu, wakayadharau maonyo yangu yote. Kwa hiyo watakula matunda ya njia yao, watashiba mashauri yao wenyewe. Maana kurudi nyuma kwao wajinga kutawaua, na kufanikiwa kwao wapumbavu kutawaangamiza. Bali kila anisikilizaye atakaa salama, naye atatulia bila kuogopa mabaya. Hekima anawaita wanadamu. Hekima anawaita wanadamu. Hekima ni nani sasa? Yesu ndiye hekima mwenyewe. Kitabu cha Mithali amejifunua akiwa ni hekima. Maneno ya Mungu ni hekima. Maarifa tunayopata ndani ya neno la Mungu, ndiyo Mungu mwenyewe anasema nasi kupitia neno lake. Narudia, Yesu ndiye hekima mwenyewe. Amejifunua akiwa ni hekima. Ni Yesu, ni hekima, anatuita wanadamu. Na sasa hekima anatuita wanadamu, hasa katika nyakati hizi za mwisho. Anapaza sauti, anatuita kila kona, anatupigia kelele kila kona, tuingie ufalme wake, tuingie ufalme wake ili tusiweze kuangamia. Yesu ndiye hekima mwenyewe. Tunaona kitabu cha Mithali amejifunua akiwa ni hekima. Neno la Mungu ni hekima. Maarifa tunayopata ndani ya neno la Mungu, ndiyo Mungu mwenyewe anasema nasi kupitia neno lake. Mungu anasema nasi. Njia mojawapo ambayo Mungu anasema na wanadamu ni kupitia neno lake. Hekima anaita kwa sauti barabarani, njia kuu, penye mikutano mikubwa, tumrudie Bwana, tuache dhambi, tumrudie Bwana. Tunaitwa. Hekima ya dunia hii si kitu. Hekima ya dunia hii ni kazi bure, si kitu, bali hekima ya Mungu ni kuu. Wenye maarifa ya dunia Bwana anatuona ni wapumbavu kwa sababu ya viburi, wanapuuza au tunapuuza hekima ya Mungu kwa sababu ya ujinga wetu. Tunaiamini sana hekima ya dunia hii na maarifa ya dunia hii, tunamwacha kumwamini Mungu. Ndivyo Mungu anavyotuona ni wajinga na wapumbavu, kwa sababu tunashindwa kumwamini Mungu aliyeumba hii dunia, anayetupa pumzi, anayejua kesho yetu. Angalia yule tajiri aliyekuwa anasema nimejaza ghala yangu, nimejaza kila kitu. Lakini angalia, aliambiwa mpumbavu wewe, siku wa leo wenzako anatafuta roho yako. Yeye anajua anaishi miaka mingi, kumbe Mungu akimwangalia anaona ana dakika chache anakufa, anaacha hata hivyo alivyovihangaikia kuvitolea jasho. Yesu ni hekima wetu. Hekima anatuita tutubu. Hekima anatuita tuache dhambi, tuingie ufalme wa mbinguni kabla hujaondolewa. Maafa yetu yatakapotupata, shida zitakapotupata, hofu ifikapo kama tufani na msiba wetu ufikapo kama kisulisuli, tutapomuita hekima atusaidie, hata tusikia, hata tucheka, kwa kuwa alisema na sisi, alituonya, alitupa maonyo yake, tuliyadharau, tuliyapuuza. Na yeye tutakapolia kwa vilio na kusaga meno tukimwita hekima tusaidie, Bwana tusaidie, atatupuuza, atatucheka, hatatusikia. Kwa kuwa tulipuuza maono yake. Anasema tutakula matunda ya mienendo na matendo yetu. Maana mjinga anajiua mwenyewe kwa ukaidi wake, na mpumbavu anajiangamiza mwenyewe kwa kujiamini kwake na kuto kumwamini Bwana. Narudia hapa. Maana mjinga anajiua mwenyewe, mjinga anajiua mwenyewe kwa ukaidi wake, Mpumbavu anajiangamiza mwenyewe kwa kujiamini kwake na kuto kumwamini Bwana. Mtu anayemsikiliza Bwana atakuwa salama siku zote. Hatakuwa na hofu, hata kama mabaya yatampata hataogopa, kwa kuwa yuko na Bwana. Amani ya Bwana itakuwa pamoja naye, itasema pamoja naye kwamba pamoja na kwamba unapita hapa, amani ya Bwana itakuwa na wewe, hutaogopa. Hamtaogopa mishale wala hofu ya mchana, wala mishale irukayo mchana, hamtaogopa. Kwa nini? Kwa sababu mnaishi ufalme mwingine, mnaishi dunia nyingine. Tugeuke sasa kwa maonyo tunayoonywa na Roho wa Bwana. Kanisa la Bwana, tukubali wito, tumrudie Bwana wetu na Mwokozi wetu, tuingie ufalme wake wa mbinguni sasa. Muda umekwisha. Tuache ujinga, tuache upumbavu, tuache viburi na dharau, kuchukia maarifa ya kweli ya rohoni na kung'ang'ania na maarifa ya mwilini yasiyotupeleka mbinguni. Angalia sasa, watu wanaacha injili ya kweli. Watu wanakataa kuhubiriwa, kuelezwa habari za kweli, habari za unyakuo, habari za kule wanakoenda. Wanang'ang'ana na mafanikio, wanang'ang'ana na injili nyepesi. Bwana anasema hii ni injili nyepesi, simo mimi ndani yake, ni nyepesi, simo. Lakini ile ya rohoni ambayo Bwana aliileta hawaitaki. Ndio hawa tunaambiwa wanang'ang'ana na maarifa ya mwilini badala ya maarifa ya rohoni. Bwana hayupo mwilini, yuko rohoni. Neno lake tunapaswa tulisome, tulielewe rohoni, sio mwilini. Na ndio maana neno hili hili mtu analisoma neno, Bwana anatumia mifano mingi sawa, lakini alikuwa akijifunua kwenye hiyo mifano, ndani ya mifano. Angalia kama mithali hapa, Bwana amejifunua akiwa ni hekima, lakini angalia mtu anaweza akatumia neno kama hekima kama lilivyo, tayari ameshakuwa mwilini. Maana wakati Bwana ananifundisha somo hili akaniambia, nataka usome kitabu kizima cha Mithali. Nina mengi nataka nikuelekeze. Soma kitabu kizima cha Mithali. Nikawa nimepewa hiyo assignment na ndio naifanyia kazi. Kwa hiyo unaona kabisa neno la Mungu limeandikwa sawa. Bwana ametumia mifano mingi sawa, lakini wengi mifano ile ile Bwana aliyotumia wanashindwa kuelewa mwilini, rohoni, kwa sababu hawamruhusu Roho Mtakatifu awasaidie. Neno la Mungu usipolielewa, ukalielewa mwilini, litakuangamiza, litakutesa. Angalia wengine, inafika wakati sasa tunaanza kuweka sheria zetu wenyewe tofauti na vile Bwana alivyomaanisha, tofauti na vile Yesu alivyosema. Angalia vile vitabu vinne, angalia Luka, angalia Mathayo, angalia Marko, angalia Yohana, zile injili nne ambazo ndio zimebeba msingi wa Agano Jipya. Ni Yesu mwenyewe aliyopaleti pale. Angalia mambo mengi Yesu aliyokuwa ameyafundisha, mengi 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 yalikuwa yako rohoni zaidi. Lakini angalia hawa wengine waliokuja baada ya Yesu, hizi injili nne, Biblia ikaanza kuvurugwa. Na hii inaleta mpaka sasa shida kwa wengine, wanashindwa kuelewa, wako mwilini lakini wanang'ang'ana kwamba ndio imeandikwa hivi, ndio iko hivi, lakini ni kwa sababu Roho wa Bwana wanashindwa kumuomba waelekeze, wanashindwa kumuomba walielewe neno, wanalielewa neno mwilini na sio rohoni. Kwa hiyo tunaambiwa hapa hatupaswi kung'ang'ania na maarifa ya mwilini yasiyotupeleka mbinguni. Maarifa ya mwilini hayatupeleki mbinguni, bali ya rohoni. Yesu ukitaka umuone, tunamtafuta rohoni, sio mwilini. Hayupo mwilini. Alipotoka mwilini, alipokuwa amekufa pale msalabani Kalvari, aliacha mwili pale, ulizikwa ule mwili, alichomoka, alipokea mwili mpya wenye utukufu. Yupo rohoni na mwili mpya wenye utukufu. Huko ndiko tunakomuona. Huko ndiko tunapaswa tumtafute. Huko ndiko tunapaswa tupande juu tumtafute kwenye utukufu wake alipo, hayupo chini. Angalia hata walipoenda kaburini kumtafuta, waliambiweje? Kwa nini mnamtafuta anayeishi miongoni mwa wafu? Hayupo, ameshafufuka, ameshatoka mwilini, hayupo, yuko rohoni. Sasa mnaishi naye rohoni. Tugeuke kwa ajili ya maonyo ya Bwana.
Bwana amemwaga Roho wake sasa, anayeonya, anayefundisha, anayetukumbusha kuishi kweli yake na kufuata sheria yake. Roho wa Bwana anatujulisha maneno ya Bwana ya uzima wa milele. Roho wa Bwana anatuhubiria habari njema za ufalme wa mbinguni, toba, utakaso. Tujiweke tayari mabibi harusi wa Bwana, asije Bwana wetu kuja na kutukuta taa zetu zimezima kwa kuishiwa mafuta. Kwa kuwa tunaambiwa, nimeita nanyi mkakataa. Bwana ameunyosha mkono wake asiangalie mtu kulipa hasira yake. Ndiyo haya Bwana anaamua kupiga mapigo duniani, mfano wa mafuriko, uharibifu, matetemeko ya ardhi, vita. Kusudi la Bwana kupiga hasira yake hii au kupiga hizi haribifu anazozifanya. Kusudi la Bwana ni tutambue uovu wetu, tutambue wapi tumekosea, tutambue wapi tumefarakana naye, turudiane na yeye kwa toba na utakaso. Lakini pamoja na hayo mapigo, bado wanadamu tuna mioyo migumu, tunang'ang'ana na elimu ya maarifa ya dunia hii badala ya kumgeukia Bwana aturehemu, atusamee, aturudie tena. Maana wale Bwana anaowapenda, Bwana anasema anawaadhibu na kuwarudia. Dhiki na tabu zitakapotufikia ndipo tutakapoita asitusikie. Tutakapomtafuta kwa bidii tusimuone, kwa kuwa milango kwetu imeshafungwa, huruma yake imeshaondolewa kwetu wanadamu. Angalia wanaokufa bila kutengeneza na Bwana, au wenye dhambi wasiomkiri Yesu, wanalia wakiomba Bwana awape hata dakika 5 warudi duniani kutengeneza na yeye. Lakini sisi tuliopo duniani tunachezea nafasi hii. Eneo pekee la kutengeneza ni hapa duniani. Tutengeneze na Bwana ili tuweze kujiweka tayari. Hiki ni kipindi Bwana anasema nasi wanadamu sana juu ya kutengeneza na yeye. Bwana anasema sana na sisi kwa kipindi hiki tutengeneze na yeye, tujisafishe, tujitakase, tusijihesabie haki, tusihukumu. Angalia usije ukahukumiwa. Tusipende. Hiki ni kipindi ambacho hatupasi kunyoshea vidole watu. Kabla hujamnyoshea mwenzako kidole, unapomnyoshea kimoja, wewe angalia vinne vyote vimekugeukia. Mungu peke yake ndiye mwenye kuhukumu. Mungu peke yake ndiye anayemjua mtu. Mungu peke yake ndiye anayemfahamu mwanadamu. Sisi tunaweza tukadhani hata wenyewe tunajijua, lakini Bwana anatujua kuliko tujijuavyo. Hiki ni kipindi ambacho unaambiwa kila mtu, maana hukumu, kila mtu atasimama, atabeba mzigo wake mwenyewe. Kila mtu atasimama pale atahukumiwa. Hutasimama kwa ajili ya mtoto wako, hutasimama kwa ajili ya mke wako, hutasimama kwa ajili ya mume wako, hutasimama kwa ajili ya ndugu zako. Kila mtu atasimama mwenyewe, atahukumiwa. Ndio maana hata unyakuo unapotokea, parapanda inapopigwa au kifo kinapotokea, angalia mtu afi akaenda pamoja na ndugu yake. Kila mtu alipokuja duniani aliandikiwa muda wa kuishi, na muda wake ukifika anaondoka duniani yeye kama yeye, atamwacha mzazi, atamwacha ndugu. Ndivyo ilivyo. Na siku ya hukumu tutahukumiwa kila mtu yeye kama yeye, na nani anayehukumu? Ni Mungu peke yake. Na ndio maana unakuta hata tunaponyanyua midomo yetu na kuhukumu watu, kujihesabia haki, tunatenda dhambi mbele za Mungu. Usijihesabie wewe ni mwenye haki ukamhesabia mwenzako ni mkosefu, lakini Mungu anakuona wewe ni mkosefu zaidi hata yake, na huenda hujui huyo mtu ameshatengeneza na Mungu, amesharekebisha na Mungu. Mungu anapokutoa eneo moja, mfano umetenda dhambi fulani, umeenda mbele za Mungu, umetubu, Mungu anakuambia mwanangu, nimesikia toba yako, usirudie njia hii tena, usifanye dhambi hii tena. Sasa mtu Mungu anapomwambia usitende dhambi hii tena, angalia hata Yesu aliyokuwa anawaponya wengi aliwaambia usitende dhambi tena.
Kwa nini wasitende dhambi tena? Wakitenda dhambi, uovu ule utarudi zaidi ya ule uliokuwa mwanzo. Kwa hiyo Mungu anapoturekebisha, anapotuambia usirudi njia ile, usitembee njia ile, unapokuwa umemsikia aliyekwambia ambaye ni Mungu amekwambia usirudi, usitende, usitembee njia ile, unayepaswa kumtii ni nani? Ni Mungu. Unapomtii Mungu kwa kuto kurudi, kuto kutembea, kuto kurudia dhambi ile, umemtii Mungu, hujamtii mwanadamu. Sasa unapokuta mwanadamu kwa kuwa hujamtii, unakuta wengi tunaishia kuchukua hukumu. Kwa sababu atembei njia ile, kwa sababu afanye hivi, basi hajarekebisha, basi hajafanya hivi. Anayepaswa kurekebishwa ni Mungu. Tunayepaswa kwenda kwake kurekebisha ni Mungu, sio mwanadamu. Mwanadamu hawezi kutuhukumu, bali Mungu anapaswa kutuhukumu. Kwa hiyo tusipende katika nyakati hizi za mwisho, katika vitu vingi ambavyo Bwana anachukia ni kuhukumu wengine, ni kujihesabia haki. Kabla hujajihesabia haki, angalia hata yule aliyekuwa akiomba, alikuwa akisema, Bwana mimi ninatoa sadaka, Bwana mimi ninafanya matendo mema, Bwana mimi ninatoa zaka zangu, nimekuwa mwaminifu. Hebu mwangalie yule afanye hivi, mwangalie yule afanye hivi. Lakini angalia yule anayetuhumiwa, anayesemwa kwamba amekosea njia, anaenda njia sio sahihi, kwamba anafanya hiki, kwamba anatenda hiki. Angalia yule alijipiga kifua chake, alisema, Bwana mimi ni mwenye dhambi, ninatubu, naomba nisamehe. Bwana natengeneza, narekebisha na wewe. Angalia ni nani hapa sala yake ya toba Mungu alichukua. Ni yule mwenye dhambi, hakujihesabia haki, alikwenda mbele za Mungu, Bwana nimekosa, nisamehe. Wengi tunajihesabia haki, na ndio maana hata Bwana anaposema na sisi anachukia kwa sababu ya mioyo yetu kuwa migumu. Tunapewa maonyo, hatutaki kuyachukua maonyo kwa sababu ya viburi na ujeuri wetu, tunajihesabia haki, na mwisho wa siku Mungu anasema acha nimwache aende na njia anayotaka. Na ndio wengi tutashangaa siku ya parapanda. Parapanda inapigwa, tukajihesabia haki, tunajikuta tumebaki duniani. Tuishi maisha ya utakatifu, kila siku ni toba. Angalia huyo unayemdhania kwamba anatenda uovu, unaweza kukuta anaomba asubuhi, anaomba mchana, anaomba jioni, anajitakasa muda wote. Lakini wewe unaposema ni mtenda dhambi, Mungu anamuona sio mtenda dhambi kwa sababu alishatengeneza na yeye. Lakini wewe unayebaki kumhukumu ndio wewe Mungu anakuona ni mtenda dhambi, kwa sababu kila unapokaa unamhukumu mtu, dhambi zako ndivyo nguzo yako kuzimu inavyozidi kusimama. Amehukumu leo, ametenda dhambi leo, leo amemsema fulani, leo amemjadili fulani, leo amemuuzi huyu, leo amempiga huyu. Tuwe makini kipindi hiki cha mwisho. Hiki ni kipindi ambacho tunaambiwa kila mtu simama wewe kama wewe, tengeneza na Bwana. Ukishatengeneza na Bwana, Bwana akisema njia ile usipite, pita njia hii, mfuate Bwana. Anayetakiwa kutiiwa ni Yesu peke yake, ni Mungu peke yake. Tumtii Yesu, tumfuate Yesu, tufuate maagizo na njia anayosema. Bwana akisema fanya hivi, fanya hivi. Usifanye kwa kufurahisha mwanadamu, usifanye kwa kumpendezesha mwanadamu. Mwanadamu hana mbingu, bali Mungu ndiye mwenye mbingu. Mungu ndiye mwenye kujua wapi tunaenda. Kwa hiyo tuangalie, angalia wengi wanaokufa wakiwa na dhambi. Wameishi hapa duniani, wengine walikuwa wakienda sawa makanisani, lakini hawakuwahi kumkiri hata huyu Yesu kumpokea. Angalia, siku anakufa wanaambia njia ni hii unaenda, moto ule pale unakusubiri. Wanasema hapana, mbona nilikuwa nikitoa sadaka, nilikuwa nikienda kanisani. Anaambia huwezi ukaingia ufalme wa mbinguni kwa sababu hujapita mlango wa ufalme wa mbinguni ambaye ni daraja, ni Yesu, hujamkiri Yesu. Wanalia, Bwana tunaomba hata dakika moja turudi, kumbuka zaka zetu, kumbuka sadaka zetu, turudi tukakukiri Yesu. Anasema ni too late. Muda wa kutengeneza ni sasa. Tunapokuwa bado tuna miili ya nyama, tutengeneze, turudiane na Yesu. Tutengeneze, turudiane na Yesu ili Bwana wetu apate kuturudisha tena katika himaya yake ya ufalme wa mbinguni. Hiki ni kipindi Bwana anasema nasi wanadamu sana juu ya kutengeneza naye. Tujisafishe, tusijihesabie haki. Mwenye kuhesabu haki ni Bwana pekee anayetupenda, anayetujua na anayetuokoa.
Maneno ya Mungu ni hekima. Yesu ndiye hekima mwenyewe. Kwa maarifa tunayopata ya kiungu ndiyo Mungu mwenyewe. Tukikataa maarifa ya Bwana tutapokea mapigo yake Bwana. Atatuadhibu kwa viburi na ugumu wa mioyo yetu. Tukikataa maonyo yake tutakula matunda ya njia zetu na kushiba mashauri yetu wenyewe yenye kutuangamiza. Bwana anasema kila amsikilizaye, anayemtii na kulitii neno lake, kutii sheria zake na kuliishi neno lake, atakaa salama, maana amechagua fungu jema la uzima wa milele. Maana naye atatulia bila kuogopa mabaya. Yesu anatupenda, ndiyo maana tumesikia haya. Tumrudie yeye, tutengeneze naye, tujitakase kila iitwayo leo. Hiki ni kipindi ambacho unaambiwa hujui lolote laweza kutokea. Muda wote toba, muda wote kujisafisha. Unapoona hata mtoto ametukana, ametenda dhambi, mrekebishe, mwambie atubu. Wazazi tusimame pia kwa niaba ya watoto wetu kuwatengenezea mahusiano na Bwana. Kuwatengenezea mahusiano na Bwana. Hatujui siku wala saa ajayo Bwana wetu na Mwokozi wetu. Tufue mavazi yetu yawe safi muda wote, parapanda imekaribia. Tusalishe wengi sala za toba, wamrudie Bwana ili wengi wapate kuingia ufalme wa mbinguni kabla milango ya ufalme wa mbinguni haijafungwa na ndege ya unyakuo haijapaa, na wale waliofanikiwa kuingia ndani ya ndege hiyo na kuwa tayari kuruka. Bwana aliniambia waambie hiki ni kipindi cha kufunga mikanda. Walioingia ufalme wangu wa mbinguni tayari. Walioingia katika ufalme wangu wa mbinguni tayari. Wale wanaoishi maisha ya utakatifu waambiwe wafunge mikanda yao, wawe tayari. Na wale ambao hawajaingia wahakikishe wanaingia kabla ndege haijaruka, kabla sijaondoa watu wangu. Muda umebaki mchache, kipindi cha mpinga Kristo kinakuja. Bwana ni lazima aondoe watu wake. Tujiandae sasa, tuwe tayari muda wote. Wakati tunajiandaa, tuishi maisha ya utakatifu. Tutumie muda mwingi sana kutengeneza na Bwana kuliko kutumia muda mwingi sana kuhukumu wengine. Tutumie muda mwingi sana kutengeneza na Bwana kuliko kutumia muda mwingi kunyooshea wengine vidole. Yule hana haki, yule amekosa hiki, yule amefanya hivi, yule amefanya hivi. Wakati unahukumu, hebu fikiria unyakuo unatokea, hati ya mashtaka ya kuhukumu itakuwa imeambatana na wewe. Kuna faida gani ulihukumu ukajihesabia haki na ukabaki duniani, na yule uliyomhukumu ukasikia kanyakuliwa? Mungu ndiye anayeamua. Mungu ndiye anayetujua. Mungu ndiye anayetupenda. Tuishi maisha ya upendo, tuishi maisha yasiyo na vinyongo. Mtu anapokukosea samehe 7 mara 70. Lakini kusamehe kwako sio kwamba ndio lazima urudi kwa yule mtu. Mrudi muwe na mahusiano na ukaribu kama zamani mlivyokuwa. Yawezekana unaambiwa usirudi njia ile. Kama Bwana anakuambia usirudi njia ile, mtii Bwana. Fuata njia Bwana anayokuambia, kwa sababu Bwana anajua ya mbele yako ni salama zaidi kuliko wanadamu tujuavyo. Tunayepaswa kumtii ni Mungu. Lakini unapokosewa samehe, maana huwezi kwenda mbele za Mungu ukapiga magoti unaomba na Mungu akasikia maombi yako kama bado watu umewaweka vifuani, kama bado kuna dhambi unazitenda. Ni lazima kwanza tujitakase, pili tusamehe wote, tatu tuwatoe wote vifuani, nne tumweke Yesu ajae peke yake ndani, na tano tuishi vile Bwana anavyotaka na sheria zake. Kuto kurudi katika njia ya zamani sio kwamba bado hujasamehe mfano au bado umeamua kuishi maisha yale ya zamani. Hapana. Tunaambiwa mtu kama alikuwa anakunywa pombe, Bwana akamwokoa, akaacha kunywa pombe. Kwa nini huyo mtu arudi tena kunywa pombe, kurudi katika njia ile ya pombe?
Ni kwa sababu njia ile Bwana amemwambia usirudi tena. Kwa njia hii utafanya makosa haya na haya na haya. Na huyu mtu anamtii Bwana. Ndivyo wanadamu tunapaswa tumtii Mungu zaidi. Tumpende Mungu zaidi, tufuate sheria yake, tuitii hekima, tufuate hekima ya kiungu. Tuwapende wanadamu wote. Tusichague wanadamu wote, tuwapende. Tupendane, mpende jirani yako zaidi. Penda ndugu zako zaidi. Penda watu wote zaidi. Lakini si kwa sababu hauko karibu na fulani ni kwamba upendo hauna. Hapana. Ni kwa sababu yawezekana Bwana anakutoa na baadhi ya watu kadhaa. Kwa sababu hata wengi tunapokuwa tumemkiri Yesu, mnaambiwa mtatengwa kwa ajili ya jina langu. Wapo baadhi ya watu mtatengwa nao kabisa. Angalia, kuna marafiki kadhaa, mfano ulikuwa unaenda nao disco, mnaenda mnafanya vitu vingi vya uzinzi, vitu vingi vya uovu, lakini angalia, ukimkiri Yesu, Bwana anakutengenezea baadhi ya marafiki kabisa, anakuletea watu ambao utaenda nao katika njia yake. Ni kawaida kabisa. Kwa lazima unapomkiri Yesu kubali mabadiliko, kwa sababu umebadilishwa. Mtu wako wa ndani ule amebadilishwa toka direction ya kwenda kushoto anaenda kulia. Kwa hiyo kule kulia atakutana na watu wengine wanaotembea nao kulia. Kwa lazima kitu cha kwanza mtu huyu akubali mabadiliko. Akikubali mabadiliko, ataikubali hekima ya kiungu. Atalikubali neno la Mungu, atalifuata neno la Mungu, atalitii neno la Mungu, atafuata sheria za huyo Mungu anayemuongoza. Kwa hiyo tuishi maisha ya kujitakasa. Hizi ni dakika za mwisho, hatujui. Angalia kama wenzetu waliopo Israeli, waliopo Gaza. Angalia maeneo ambayo vita vinaendelea kama Ukraine. Wanaambiwa jitakase, fanya toba, jisafishe. Lolote likitokea, pap, umeingia ufalme wa mbinguni. Ndio wakati huu tunaambiwa tujitakase, tutengeneze na Bwana, tujiweke tayari, tuwe safi. Tunaambiwa hapa, ukisoma kitabu kitakatifu Mithali, ukisoma Mithali 20 anasema hekima hupaza sauti yake katika njia kuu, hutoa sauti yake katika viwanja, hutoa sauti yake katika viwanja vikubwa. Tunaambiwa hutoa sauti yake katika viwanja, hulia penye mikutano mikubwa ya watu, mahali pa kuyaingilia malango ndani ya mji. Hutamka maneno yake, enyi wajinga, hata lini mtapenda ujinga, na wenye dharau kupenda dharau yao, na wapumbavu kuchukia maarifa? Geukeni kwa ajili ya maonyo yangu. Tazama, nitawamwagia roho yangu na kuwajulisheni maneno yangu. Ni kipindi hiki sasa. Roho wa Bwana anaita kila mahali. Bwana anaita kila mahali, nirudieni, tubuni, tengenezeni na mimi, muda umekwisha. Enyi watu, kuna hatari mbele yenu. Lakini angalia, watu wanajua bado dunia inaendelea. Ufalme wa giza unajua muda umekwisha, na ndio maana wanahangaika kweli kweli kupeleka wengi kuzimu. Wako wapi watoto wa Bwana? Wako wapi taifa takatifu? Tunapaswa na sisi tupeleke mavuno mengi kwa Bwana, Bwana wetu apate mavuno mengi. Ni wakati huu sasa wa kutengeneza, kujitakasa, kufuata neno la Mungu peke yake. Hiki ni kipindi ambacho ukiona jicho lako la kushoto linakukosesha ufalme wa mbinguni, naambiwa ni heri ukaling'oa, ili mradi usikose ufalme wa mbinguni. Tutengeneze na Bwana, tusikie. Hiki ni kipindi Bwana anatuita. Tunaambiwa hekima anatuita, hekima anatupigia kelele, hekima anatuita kila kona, hekima anapaza sauti yake katika njia kuu, anatoa sauti yake katika viwanja, hulia penye mikutano mikubwa ya watu. Enyi wanadamu, nirudieni, fungueni masikio yenu mnisikie basi. Nirudieni, sijamwaga damu yangu bure pale msalabani. Nimekufa kwa ajili yenu, ili msiende motoni, mwingie ufalme wangu wa mbinguni. Bwana anatuita, anasema tujitakase, anasema tufue mavazi yetu, anasema tujiweke tayari.
Muda wowote tunaambiwa fungeni mikanda, muda wote ndege inaruka. Angalia mkiingia kwenye ndege, nyinyi mliowahi kusafiri, ndege ikiwa inaruka, pilot wanasemaje? Fungeni mikanda, marufuku mtu kutembea, wote mfunge mikanda. Ndivyo Bwana anasema, fungeni mikanda, ndege inakaribia kuruka. Yesu anatupenda, na maana tumesikia haya. Tujirekebishe, tutengeneze, tusafishe mavazi yetu, tutubu, tufanye toba. Tusijihesabie haki, tufanye toba. Hata kama umeomba mchana, umeomba asubuhi, mchana unaingia kwenye kuomba, usiingie kuomba bila toba. Fanya toba, usijihesabie haki. Mungu ndiye anayejua, anatujua kuliko tujijuavyo. Bwana Yesu nakushukuru, mfalme wa amani, Mungu mwenye nguvu, ketie mahali pa juu. Pokea sifa, heshima na utukufu. Tunaliinua juu jina lako, tunakuinua juu, Alfa na Omega, mfalme wa amani. Sante Baba, sante Mungu wetu, asante. Pokea sifa, heshima na utukufu. Sante Baba yetu, sante kwa somo hili, ninalibadilisha likawe mbegu, likazae matunda kwa watoto wako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, nimeomba na kushukuru. Amen.